Ya 3 inaanza kwa hali ya taharuki kubwa baada ya tukio la mwisho wa EP2. Tunaona wazi kuwa nguvu ya wishes si kitu cha mchezo tena. Kila mtu anayejaribu kuitumia anaingia kwenye hatari ambayo haikuwa rahisi kuiona mwanzoni. Mhusika mkuu ambaye bado anahangaika kuelewa nguvu hii ya ajabu, anaanza kugundua kuwa kila wish ina gharama yake, na si gharama ya kawaida, ni kitu kinachochosa maisha ya watu waliomzunguka. Hapo ndipo anaanza kujilaumu. Je, kile alichotamani ndicho kilichosababisha madhara yote haya? Wakati huo huo, rafiki yake wa karibu anaanza kumshuku. Kuna mabadiliko katika tabia ya mhusika mkuu ambayo hayawezi kufichwa tena. Macho yake, maamuzi yake, kila kitu kinaonekana tofauti. Na ndipo tunaanza kuona mgawanyiko wa urafiki wao ukianza polepole. Upande mwingine, kuna mhusika mpya anayejitokeza kwa nguvu katika EP hii, mtu anayejua zaidi kuhusu hizi wishes kuliko wengine wote. Lakini swali kubwa linabaki: yuko upande gani? Anasaidia au anasubiri muda sahihi wa kuharibu kila kitu? Kadri episodi inavyoendelea, tunapata flashbacks zinazotuonyesha chanzo cha hii nguvu ya wishes. Hizi si bahati mbaya, kuna historia nzito nyuma yake, na inaonekana watu wengi waliwahi kujaribu kuitumia kabla na walipotea au kuishia vibaya. Kitu kinachofanya EP3 iwe kali zaidi ni namna matokeo ya wishes yanavyoanza kuonekana wazi. Kuna tukio moja la kushtua ambapo wish inayofanywa kwa nia njema kabisa inageuka kuwa janga. Hapo ndipo tunaanza kuelewa ujumbe wa hii tamthilia: si kila unachotamani kinapaswa kutimia. Mwisho wa episode unakuja na twist kali sana. Mhusika mkuu anagundua ukweli mmoja wa kuumiza, kwamba mtu wa karibu sana naye tayari ameshaanza kutumia nguvu hii bila yeye kujua, na hapo ndipo mambo yanachukua mwelekeo mpya kabisa. Episode inaishia kwenye suspense kubwa, ikituacha na maswali mengi. Nani hasa anadhibiti hizi wishes? Je, kuna njia ya kuzizuia? Na je, mhusika mkuu ataweza kuokoa watu wanaowajali kabla haijachelewa? Kwa kifupi.